Amesema mpango huo utaondosha kero kwa wananchi na majaji na mahakimu watafanya kazi zao kwa kuzingatia muda wa kesi hizo. Akizungumza katika mafunzo yaliyowashirikisha majaji, mahakimu na wadau wa mahakama, Mheshimiwa Makungu amesema mpango huo utawezesha kuchukuliwa hatua majaji na mahakimu wasiowajibika na kwa kusababisha kesi kuchukua muda mrefu mahakamani.
Kuondoa kero, lakini pia malalamiko ya ucheleweshaji wa kesi. Sasa mpango huu unaweka timeline, ya kwamba kuweka muda maalum tangu kesi inaanza mpaka kumaliza. Kwa hiyo kila jaji, kila hakimu itabidi afuate huo mpango.
Mwezeshaji wa mafunzo hayo Dr. Zakayo Lukman amesema kupitia mpango huo utatoa mamlaka ya kuwawekea muda majaji na mahakimu kumaliza kesi, jambo ambalo halikuwepo, na kutoa mwanya kwa watendaji hao kujiamulia muda wao wenyewe.
Mapungufu yaliyokuwepo ni kwamba hakimu au jaji alikuwa hajawekewa muda maalum wa kuweza kukamilisha labda kesi. Kwa hiyo kulikuwa hakuna, kila jaji alikuwa au kila hakimu alikuwa anaamua muda wake wa kuandika hukumu, muda wake wa kusikiliza kesi na muda wa kesi kupangiwa kwa jaji au.
Mheshimiwa Hamis Ramadhani ni naibu mrajisi Mahakama Kuu, amesema waraka huo ukikamilika utaondosha usumbufu wa ufuatiliaji bila kujua muda wa kumalizika kwa kesi zao wananchi.
Tegemea kwamba ikimaliza itatatua matatizo mengi ambayo mahakamani tunayo, hasa ya muda wa kuendesha mashauri mahakamani. Tumekuwa tukiendesha mashauri kimazoea, maana shauri linafunguliwa mahakamani lakini halijulikani lini litamaliza. Sasa tunatayarisha utaratibu ambapo siku ya mwanzo shauri linapokuja mahakamani, basi muda wake umewekwa, utajulikana kabisa shauri hili litamaliza ndani ya kipindi cha miezi.
Nikiripoti naitwa Maudi Kipevu wa televisheni ya shirika la utangazaji Zanzibar.